Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Wahenga husema subira yavuta heri. Msemo huu unatupeleka kuangazia makala ya mwanariadha ambaye amepitia changamoto nyingi tokea utotoni kwa ajili ya kufanikisha kipaji chake cha riadha, na si mwingine bali ni Benjamin Michael. Kabla hatujaendelea, kwa wewe ambaye unapenda kuandika vitabu mbalimbali ama ni mwandishi wa vitabu mbalimbali, pamoja na wewe unaipenda kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujiongezea elimu, fuatilia Kalipa. Download app yao kupitia Play Store. Pia fuatilia kupitia www.kalipa.co.tz.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Sajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Benjamin Michael ni mkimbiaji wa mbio fupi. Amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 3 1994, mzaliwa wa Kigoma, Tanzania. Japokuwa yeye ni Msukuma. Amesoma shule ya msingi Katubuka Kigoma, darasa la kwanza hadi darasa la 4. Kisha akahama hiyo shule na kuelekea shule nyingine kwa sababu ya kuwa na utukutu wa utoto. Alihamia shule ya Mwanga hapo hapo Kigoma kuanzia darasa la 5 hadi la 7. Lakini cha ajabu, siku anaenda hiyo shule kuanza rasmi, akabahatika kuchaguliwa kiongozi wa darasa, yaani monitor. Hapo maisha ya Benjamin yakabadilika, akawa mtoto mtulivu na anayependa shule. Alifanikiwa kumaliza elimu yake ya msingi ya darasa la 7 mwaka 2008 na kwenda shule ya sekondari inayoitwa Katubuka Sekondari mwaka 2009 hadi mwaka 2012. Safari yake ya riadha ilianza akiwa shule ya sekondari, na kilichompelekea Benjamin kuingia kwenye riadha ni kutokana mwanzo alikuwa ni mchezaji wa mpira na alikuwa anapewa nafasi ya kucheza mpira kipindi cha pili, ili hali alikuwa anawahi uwanjani kila siku. Kitendo hicho kilikuwa kinamuumiza sana Benjamin, lakini siku moja mwalimu wa michezo shuleni hapo alimfuata Benjamin na kumshauri kwa nini asiingie kwenye mchezo wa riadha, kwani uwezo anao na hata kwa upande wa zawadi anapokea yeye peke yake. Benjamin aliposikia hivyo alikubali haraka ili aondokane na ile adha ya kukaa mpaka kuingia kipindi cha pili kwenye mchezo wa mpira. Na kingine kilichomvutia zaidi ni kupewa zawadi mwenyewe na sio kikundi cha watu. Benjamin alihama kwenye mchezo wa mpira na kuingia kwenye riadha rasmi na kuanza kufanya mazoezi mwenyewe, ili hali hakuwa na mwalimu yoyote. Na alifanikiwa kushiriki mashindano ya UMISETA katika ngazi ya mkoa, na alikuwa anakimbia mita 100 hadi 800, huku yeye akiwa hajui wakati huo yuko kwenye kundi gani la kukimbia, mbio fupi, mbio ndefu ama mbio za kati. Alimaliza elimu ya sekondari mwaka 2012, ambapo mwaka 2013 aliendelea na riadha, na siku moja alisikia kuna mashindano yatakayofanyika Dar es Salaam. Mashindano hayo ni ya kitaifa. Benjamin hakupoteza muda, alienda katika uongozi wa riadha uliopo Kigoma kuomba wampeleke kwenye hayo mashindano, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana kutokana na uongozi wa hapo ulikuwa na migogoro. Hakukata tamaa, akaenda kwa afisa michezo wa Kigoma amsaidie na kumweleza kila kitu alichokuwa na tamani, lakini hapo ilishindikana tena. Hakukata tamaa, akaamua kupambana mwenyewe kwa namna yoyote ile, maadam aende kwenye mashindano hayo. Hatimaye alifanikiwa kupata nauli na alipanda treni kutoka Kigoma na kuelekea Dar es Salaam. Alifika kwenye mashindano hayo na akakutana na katibu wa chama cha riadha kwa wakati huo, alikuwa anaitwa Suleiman Nyambui, ni mwanariadha wa zamani, pamoja na msaidizi wake aliyekuwa anaitwa Mama Zavala. Alimkabidhi barua Suleiman Nyambui ya kumtambulisha yeye ni nani, ametokea wapi. Aliulizwa viongozi wake wako wapi, akawaambia yeye amekuja mwenyewe. Baada ya kusema hivyo, Benjamin alikataliwa kushiriki mashindano hayo kutokana hakukuwa na viongozi ambaye watamsimamia, na hivyo kutakiwa kurudi nyumbani. Benjamin alikuwa mnyonge sana baada ya kupata taarifa hizo, na ndipo Akakaa kwa muda kufikiri ni nini afanye. Wazo likamjia la kwenda kumuomba katibu msaidizi amsaidie ili ashiriki mashindano hayo, na alienda akasikilizwa, akaambiwa subiri mpaka wajadiliane. Baada ya muda alipewa jibu kuwa amekubaliwa kushiriki mashindano hayo. Alifurahi sana na alishiriki katika mita 100, 200 na 400, huku pia mashindano hayo ya kitaifa yalikuwa ya kwanza kwake. Mashindano hatimaye yaliisha, na kwa umahiri alioonyesha Benjamin wakati anakimbia, alikuwa anakimbia hana viatu, na maanisha akiwa miguu peku. Kocha wa hapo Dar es Salaam aliitwa Boniface Kimisha alitokea kupenda kipaji cha Benjamin na kumwahidi atamsaidia, hivyo akirudi kwao awaeleze wazazi wake kama amepata mtu wa kumsaidia katika riadha. Alifunga safari ya kurudi kwao Kigoma akiwa na furaha tele, na alipofika nyumbani hakuwaeleza chochote wazazi wake juu ya kocha Boniface na kusahau ile ofa aliyopewa. Aliachana na riadha na kuingia katika kazi ya bodaboda. Sababu ya yeye kuacha riadha, aliona hamna msaada wowote anaopata hapo Kigoma katika mchezo huu wa riadha. Aliendelea na kazi hiyo ya bodaboda, lakini hakudumu nayo sana, na riadha ikawa inamuita tena na inamtaka arejee tena. Kweli alirudi tena kwenye riadha kwa kushawishiwa tena na rafiki yake alikuwa anafanya naye mazoezi Kigoma, lakini rafiki yake huyo alikuwa yupo Dar es Salaam na alimwambia atamkutanisha na kocha ambaye atamsimamia katika riadha. Benjamin alikubali na alienda kukutana naye, lakini kumbe kocha huyo ni yule aliyempa ahadi ya kumsaidia, na Benjamin akapuuzia, na hapo tena wamekutana tena. Hapo ikawa ni kazi rahisi, hakuweza kujieleza kwani kocha Boniface alikuwa anajua uwezo wake. Alianza mazoezi tena, ikiwa hii ni safari yake ya pili ya riadha, na alikuwa katika klabu ya kocha huyo iliyokuwa inaitwa Cheetah Athletics Club. Alijifunza mambo mengi kuhusu riadha, na hapo ndipo alipochagua sehemu ya kukimbia na kuamua kuwa mwanariadha wa mbio fupi. Alishiriki mashindano mbalimbali likiwemo shindano la kitaifa lililofanyika Morogoro katika mita 100 na alishika nafasi ya 4. Alilia sana kwani hakutaka kushika nafasi hiyo, alitaka ashike nafasi ya kwanza. Mwaka 2016 alishiriki mashindano mawili ambayo ni East Africa Junior Championship yaliyofanyika Dar es Salaam. Katika mita 200 akashika nafasi ya 5, mita 100 akashika nafasi ya 6. Baada ya hayo mashindano aliendelea na mazoezi, ambapo mwaka 2018 alishiriki mashindano ya Tanzania Championship yaliyofanyika Arusha. Katika mita 100 alishika nafasi ya kwanza, mita 200 alishika nafasi ya kwanza na mita 400 alishika nafasi ya kwanza. Alishiriki tena mashindano hayo ikiwa ni tarehe nyingine. Katika mita 100 alishika nafasi ya kwanza, mita 200 alishika nafasi ya kwanza na mita 400 alishika nafasi ya kwanza pia. Mwaka 2019, baada ya hayo mashindano, alifanikiwa kwenda kushiriki mashindano yake ya kwanza ya kimataifa ya All African Game yaliyofanyika Morocco, na hapa hakubahatika kuwa mshindi, lakini alitoka na elimu ndogo jinsi ya wanariadha wenzake walivyokuwa wanafanya ili kushinda. Alirudi Tanzania na kuendelea na mazoezi na mashindano mbalimbali, na mwaka 2021 alishiriki Tanzania Championship iliyofanyika Arusha katika mita 100 na akashika nafasi ya 3. Lakini kwa upande wa wazazi wake bado wanaendelea kumuunga mkono kwa kila kitu anachokifanya. Mafanikio hayakosi changamoto, lakini kwa upande wa Benjamin changamoto kubwa ni mashindano ya mbio fupi ni machache, tofauti na wakimbiaji wa mbio ndefu na mbio zingine, hadi kupelekea baadhi ya wanariadha wa mbio fupi kuacha na kuelekea kwenye mbio ndefu. Pili, hawana watu wa kuwaunga mkono wengi, tofauti na wakimbiaji wa mbio ndefu na mbio zingine. Ameomba wanariadha wa mbio fupi kuungwa mkono na kuandaliwa mashindano mengi kama mbio zingine, kupewa vifaa vinavyowastahili pia. Vile vile amewaasa wanariadha wanaochipukia na wanaotaka kuanza mchezo huu wa riadha ni mzuri na unalipa. Kwa sasa ni kamisa wa wanariadha wa Arusha na bado anaendelea na riadha. Matamanio yake ni kuinua mchezo wa riadha wa mbio fupi katika kiwango kikubwa. Huyo ni Benjamin Michael. Mimi ni Zahara Abdallah.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.